Kwamba lazima nchi iwe na kiongozi mwenye vision, anajua nini lengo lake, anajua anataka kufikisha wapi nchi yake. Lakini inaonekana anajibu katika nchi nyingi za Afrika na Asia hakuna viongozi wa aina hiyo. Kwa hiyo wanasema Wazanzibari tunahitaji serikali inayoongozwa na viongozi wenye vision, viongozi ambao wanajua tufike wapi. CCM hawana wanalolijua isipokuwa chuki, ubaguzi wa hali ya juu kabisa na rushwa, kwamba wenzetu wameweka mbele ubaguzi, unyanyasaji, udhalilishaji. Nchi haiwezi kaendelea hata siku moja. Wanajidanganya tu basi. Wao kazi yao ni kukaa na kupanga ubaya basi. Ni mabingwa kwa kupanga ubaya, ni mabingwa kabisa. Lakini kwa kufikiria mambo ya heri kwa wananchi wao, no, nil, hamna kitu kabisa, hamna kitu. ACT Wazalendo Pemba, kwa mfano mzuri mlioonesha, na wanajua kabisa hawawezi wakaichezea Pemba. Hawawezi kuchezea nini Pemba. Katibu mkuu wa CCM anasema amekuja katika ziara yake, ati kashafunga mitambo.
Mitambo ya njaa.
Kashafunga nini? Mitambo. Sasa wenyewe wanasema kama kashafunga mitambo, basi fuse zishatolewa. Fuse zimeshatolewa. Na mimi nilipofanya mkutano na waandishi wa habari kama alivyosema hapa, mmoja tu, mpaka leo watu wanajibu tu, vijana,
Wanawake, wazee,
wanawake, wazee, wanajibu tu basi, tena na matusi.
Mungiki.
Yaani shindano ilifika. Shindano ilifika, tumefaraganya mipango mibaya yote walikuwa nayo. Yote kabisa. Kwa press conference moja tu. Tunazo taarifa nyingi, tunajua mipango yao. Wakati ukifika tutapiga shindano ya pili kabisa. Tutapiga shindano ya pili kabisa.
Nyumba ya makuti we, mlango wa kumba. Nyumba ya makuti we, mlango wa kumba. Chama CCM leo kinayumba, womwani nyuki wone ya tumba.
Tuzidi kukaza kamba. Tuzidi nini? Kukaza kamba. Tuimalize CCM. Ikifika 2020 hapa wawe taabani, hata kusimama hawawezi, na inawezekana. Katibu mkuu wa CCM alipokuja Pemba alisema hatokubali kushindwa. Au vipi? Hatokubali kushindwa. Sasa maana yake nini? Ni kwamba anaandaa ashinde kwa nguvu, au sio? Na halafu akasema anawakabidhi vijana wa CCM shughuli hiyo. Haya, kwani vijana wa ACT hawapo? Mishudu yenu vijana. Mishudu yenu vijana. Conference ile Kwamba sasa basi, sawa sawa, sasa basi,
Vijana sasa basi, sasa basi, sasa basi.
Sasa basi, tumewavumilia ya kutosha, tumewavumilia ya kutosha, kwamba ile kwamba akikupiga shavu hiki umgeuzie nyingine, basi. Akikupiga shavu hili mtie ngumi, umng'oe pua. Kwa hivyo vijana, nasema vijana wa CCM, sisi tusianze tu, sisi tusianze, lakini wakianza tutamaliza. Sasa.